Shambani, aya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Kilimo, fursa ambayo kwa kiasi kikubwa naweza kusema kwa mijini bado hasa haijachangamkiwa katika uhalisia wake. Huu ni ufugaji wa kuku wa kienyeji. Mtazamaji wa TBC1, karibu shambani, kipindi ambacho kitakuelekeza kwa kina namna bora ya kufanya kilimo, kitakupeleka shambani na kukupeleka katika mabanda mbalimbali, kujua ni kwa kiasi gani watu wanalima, lakini pia wanafuga kisasa. Hapa tuko jijini Dar es Salaam, Mwananyamala ni mjini, lakini mambo ya kilimo yanafanyika. Leo hii tutakukutanisha na mtaalam kutoka Malembo Farms. Wao wamejikita katika ufugaji wa kuku, lakini pia wanajihusisha na kilimo cha mazao mbalimbali. Jina langu ni James Lerombo, naomba nikukaribishe shambani ukapate kujua kwa kina ni kwa kiasi gani au ni kwa namna gani ufugaji wa kuku wa kienyeji unafanyika. Karibu sana mtazamaji.
Aya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Bwana Philcon, ni upi hasa mchakato mzima wa ufugaji wa kuku? Hebu tuambie kuanzia mtu anaanza kuagiza kifaranga mpaka anapoingiza kwenye banda, hilo limekaaje?
Kwanza natakiwa tutambue kuku wa kienyeji ni nini. Kuku wa kienyeji ni kuku ambaye hajaboreshwa, hajapitia hatua yoyote ya uboreshaji. Kwa Kiingereza wanaita local breed, yani ni kuku ambaye hajapitia aina yoyote ya uboreshaji. Kwa hiyo ni kuku ambaye anaweza akafugwa kwa njia ya kawaida, yani outdoor, au kwa njia ya kufuga kwa njia ya mabanda au cages. Kwa hiyo wewe unategemea unafuga kuku kwa malengo yapi? Kama unataka kuku akupe mazao yote, yani kuku wa kienyeji akupe zao la mayai au nyama, inategemea sana unamlisha vipi na unatumia njia ipi ambayo itakuwa ni bora na rafiki. Lakini kwenye hatua ya kwanza ya ufugaji wa kuku wa kienyeji, unatakiwa ujue unapata aina gani ya kuku wa kienyeji. Yaani kuku ambaye atakuwa na maumbile makubwa, maanake atakupa nyama nyingi. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa uzingatie, kitu cha kwanza, unatakiwa umeandaa mabanda au sehemu ya kuja kuvifikishia vile vifaranga vyako, kama utavichukua kwenye shamba lingine au wewe mwenyewe ndio utazalisha. Kwa hiyo kuna mabanda ambayo ni bora kwa ajili ya kulelea au kukuzia vifaranga ambayo yanakuwa ni tofauti na mabanda ya kuku wakubwa. Kwa hiyo ukishachukua kifaranga chako cha siku moja au cha mwezi mmoja, kuna program ya dawa na chakula ambayo unatakiwa uwe umeshaiandaa tayari. Kwa hiyo hizo ndio hatua za awali au hatua za kwanza kabisa kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara.
Ujenzi wa banda la kuku wa kienyeji, banda ambalo ni la kisasa lakini pia linakuwa gharama, linafanyikaje hili?
Tuna banda ambalo ni banda bora kwa ufugaji wa kuku wa kienyeji. Ni banda bora kivipi? Halimruhusu kuku kuchanganya kinyesi chake na chakula. Yaani wanasema kitaalamu asilimia 41 ya magonjwa yanayowasumbua ndege wanaofugwa yanatokana kati ya mchanganyiko au contamination ya chakula na kinyesi. Kwa hiyo hili ni banda ambalo halimruhusu kabisa kuku kuchanganyikana chakula chake na kinyesi chake. Kwa mfano, ukiangalia kwenye sakafu ya banda letu pana umbali wa futi 1 mpaka kufika kwenye floor ambayo kuku anakaa. Kwa hiyo obviously kinyesi kitakachokuwa kinadondoka hapa kwa namna yoyote hakiwezi kuku akakigusa au akaingiliana nacho. Lakini pia ni sentimita 30 kutokea kwenye sakafu ya kuku alipo mpaka kufikia kwenye sehemu ya malisho au sehemu ya kulia kwenye feeders. Kwa hiyo tunaangalia kabisa ni kuku yoyote ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya kufanya uzalishaji, yani kuku mkubwa anaweza akala kwa uhuru na kwa amani kabisa bila kuhangaika. Lakini pia anavyokuwa anakula, chakula anachokuwa anakula ni chakula ambacho kitakuwa ni salama na safi. Pia kuku wa kienyeji wamekuwa na tabia ya kuchakua, yani kutafuta chakula wenyewe. Hili banda linamruhusu kuku kula tu chakula bila kuchakua. Kwa hiyo hakituruhusu, hili banda letu halituruhusu kupoteza chakula kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hili ni banda salama na rafiki kwa ufugaji wa kuku. Lakini kitu kingine kwenye wakati wa kufanya usafishaji, tunaangalia hili banda ni rahisi wakati wa kufanya usafi. Anaweza akafanya mtu yoyote, baba, mama, kijana, hata mtoto. Anaingiza tu kitu atakachokuwa anatumia kufanyia usafi. Inaweza ikawa ni ufagio au kipande cha ubao, akaikusanya mbolea ambayo itakuwa tayari imekauka, mbolea ambayo itakuwa ni safi kabisa kwa ajili ya matumizi mengine ya shambani. Kwa hiyo hili ni banda bora na ni rafiki, aliruhusu mwingiliano wa magonjwa Kati ya hairuhusu magonjwa kupatikana kwa urahisi katika mwingiliano wa kinyesi na chakula. Lakini pia hapa tumeweka hizi wire mesh. Hizi wire mesh ukiangalia kwa uzuri zimekatwa kwa ajili ya kuongeza ukubwa, sababu humu tuna kuku wakubwa na wadogo. Kwa hiyo kuna kuku ambaye anashindwa kupitisha kichwa chake au shingo yake kwa urahisi. Kwa hiyo ndo sababu ya kuweka hizi wire mesh. Lakini pia ukiangalia banda letu lina sehemu kubwa inaruhusu mwanga kuingia ndani kwa ajili ya kufanya mzunguko wa hewa kuwa mzuri bandani. Lakini ukiangalia vizuri kabisa kwa nyuma kuna shells au viota vya kutagia kuku wetu. Kwa hiyo kuku wetu hapa watafanya kila kitu, watakula, watakunywa, lakini wakifikia wakati wa kutaga kuna shells kule mwisho, wanaenda wanafanya kile kitendo cha utagaji na kinakuwa ni salama na hapata kuwa na changamoto yoyote.
Lakini vipi kuhusu gharama za ujenzi wa banda la kuku, banda ambalo litaokoa gharama za mfugaji?
Cha kwanza, sisi kama Malembo Farm ni waumini wa kupunguza gharama na ubunifu. Ukiangalia hili banda letu tumetengeneza kwa kutumia mbao chakavu au wanaita kwa jina lingine wanaita pallets. Hizi ni mbao ambazo huwa zinatoka nje zikiwa zimebebea baadhi ya material, inaweza ikawa vioo au mafriji. Kwa hiyo mara nyingi huwa watu wanazitupa. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya research kuwa hizi ni mbao ambazo ni nzuri sababu zinakuja zikiwa zimetibiwa. Kwa hiyo haziruhusu wadudu kuziharibu. Kwa hiyo hili banda unaweza kutengeneza kwa bei rahisi sana kulinganisha hata na banda ambalo limetengenezwa kwa mbao za kawaida. Kwa mfano hili banda letu lina ukubwa wa mita 2 urefu na upana wa mita 1.5, lakini lina urefu wa mita 1.9 kutokea chini kuja juu. Kwa hiyo ni banda ambalo lina uwezo wa kubeba kuku wakubwa ambao wanaweza kufikia mpaka 50. Kwa hiyo ghorofa ya juu inaweza kubeba kuku 25 na hii floor ya chini inaweza kubeba kuku 25 ambao ni wakubwa wanataga.
Sawa, sasa ujenzi wa banda umekamilika. Vipi kuhusu uingizwaji wa vifaranga?
Cha kwanza, kuku ukiwa unamchukua kifaranga, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa umpe chanjo ambayo huwa ni chanjo ya kwanza kabisa ya Newcastle ambayo inamkinga yeye dhidi ya magonjwa kama Newcastle. Lakini pia chanjo nyingine ambayo unatakiwa umpe ni chanjo ya gumbaru kwa ajili ya kumkinga na ugonjwa wa gumbaru. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa umpe, unatakiwa unampa multivitamin kwa muda wote ambao unampa dawa yoyote ili kusisimua ule ukuaji na ubora wa kinga za mwili wake. Kwa hizo ndo dawa za kwanza ambazo unatakiwa uanze nazo. Lakini pia kitu kingine, unatakiwa kifaranga umpe chakula ambacho kinastahili kutokana na umri wake. Ndio maana kwenye chakula kuna chakula kinaitwa starter, kuna chakula kinaitwa grower na kuna chakula kinaitwa finisher. Unavyompa chakula kwa ajili ya kuku wakubwa kinampa yeye ugumu wa kwanza kukila kile chakula, lakini pia hata mfumo wake wa umeng'enyaji wa chakula unakuwa bado haumruhusu kukimeng'enya kile chakula.
Bwana Philcon Malembo, katika ufugaji wa kuku wa kienyeji kuna ulishaji wa chakula hasa umekaje? Kwa sababu wataalamu wanasema eti chakula ndio gharama sana katika ufugaji wa kuku. Ili mtazamaji aweze kuokoa gharama, afanye nini ili aweze kulisha kuku lakini pia wakati huo apate faida?
Okay, kimsingi Watanzania wengi au wafugaji wengi wa Tanzania hatujawa bado na vitu au mashine za kuandaa chakula. Kwa hiyo tunachokifanya, ili kupunguza gharama, tunachanganya chakula sisi wenyewe, sio kutengeneza. Tunachanganya chakula sisi wenyewe ili kupunguza gharama. Kwa mfano, unaweza ukachukua pumba za mahindi, ukanunua pumba za mahindi, ukaenda ukanunua alizeti kwenye chanzo ambacho ni cha uhakika na bei nafuu. Kwa hiyo ukaja wewe kukichanganya mwenyewe. Unakichanganya kulingana sana stage za ukuaji. Kwa hiyo kama utakuwa unalea vifaranga, manake kile chakula kinatakiwa kisagwe kiwe kwenye punje punje ndogo ndogo sana. Lakini kama ni ya kuku wakubwa inatakiwa kichanganywe, lakini kiwe kwenye punje kubwa kubwa. Kwa hiyo sisi bado wakulima wengi wa Kitanzania au wafugaji wengi wa Kitanzania hatuna mashine ambazo zinaweza zikatengeneza chakula chetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ili kupunguza gharama, unashauriwa unachanganya wewe mwenyewe chakula, lakini unachanganya kwa maelezo ya mtaalamu. Yaani usichanganye tu kwa sababu umesikia au umeona sehemu. Unachanganya sababu mtaalamu amekuelekeza na amekuonesha. Lakini pia njia nyingine mbadala kwa ajili ya kupunguza gharama ni matumizi ya hydroponics fodder. Hiyo ni njia nyingine ambayo ni rahisi na inapunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana.
Hii ni zao gani?
Hii ni mtama, lakini kwa process ambayo imefikia saizi hapa inaitwa hydroponics fodder. Kwa hiyo haya ni malisho ambayo yako tayari kwa ajili ya kumlisha Mfugo wowote, anaweza akawa ni ndege, anaweza akawa ni mnyama pia. Lakini haya tukiangalia yameshaota, yani iko kwenye mfumo wa majani. Lakini tukiangalia tena vizuri, hamna sehemu yoyote pana udongo. Kwa hiyo hii ni process au ni njia ya uoteshaji wa malisho ya mifugo bila kutumia udongo. Tunaoteshaje? Kuna jinsi sasa ya kuandaa nafaka yetu. Inaweza ikawa ni mtama, inaweza ikawa ni ngano, inaweza ikawa ni shayiri. Kuna jinsi ya kuiandaa mpaka kuja kufikia hatua hii. Mkulima anaweza akajifunza au mfugaji jinsi gani anaweza akaiotesha ili pia kupunguza gharama za uendeshaji. Hii inapunguza gharama za malisho kwa 50%. Nikisema kwa 50% namaanisha nini? Kuna hizi tray ambazo tunatumia kuzioteshea. Kuna tray ambayo ina uwezo wa kubeba kilo 1 na kilo 2. Lakini kama utaihudumia vizuri tray inayobeba kilo 1, baada ya siku 7 tunategemea kupata kilo 7. Kwa kama ulikuwa na mtama kilo 1 ambao kabla hujapitia hii mfumo wa germination ungeweza kuwapa kuku watatu, lakini ukiotesha baada ya siku 7 unaweza kuwalisha kuku 21. Kwa hiyo inapunguza uendeshaji wa mradi wa ufugaji kwa 50%. Kwa hiyo ningependa kuwasihi wafugaji wenzangu, wakulima wenzangu wajaribu pia au wafanye pia hii uoteshaji kwa kutumia hydroponics ambayo inapunguza gharama kwa kiwango kikubwa, na hii ndio itakuwa mkombozi wa changamoto ya gharama za uendeshaji wa miradi. Sasa leo tutaenda kuangalia process ya uandaaji au uoteshaji. Cha kwanza unatakiwa uwe na kitu ambacho utatumia kuitunzia hiyo nafaka yako, yani hii tray. Sisi hapa tunatumia aluminium tray ambayo inakuwa ni bora na haishiki kutu. Kwa hiyo mkulima au mfugaji anaweza akaa nayo kwa muda mrefu. Lakini watu wengine pia wamekuwa wanatumia zile za plastiki, sio mbaya, ni sahihi pia. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho, unatakiwa uwe na nafaka yenyewe ambayo umeshajiridhisha hii ni nafaka bora na inafaa kwenye hii process ya uoteshaji. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa nacho, unatakiwa uwe na chombo kipana kwa ajili ya kusafishia hii ngano yako. Yaani inaweza ikawa ni beseni au ndoo ambacho kitakuwa ni kipana kwenye ile process ya kuosha isikupe changamoto yoyote. Lakini pia kitu kingine, unaweza ukawa na nyungo kwa ajili ya kupembulia nafaka yako, yaani kuhakikisha nafaka yako ikiwa safi. Hivyo ni vitu vya muhimu unavyotakiwa kuwa navyo. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe na jiki. Kwa nini jiki? Tunaamini nafaka inakotoka inaweza ikawa imekaa store muda mrefu au ndio imetoka shambani, kwa hiyo ikaja na wale bakteria. Sisi tunaotesha hapa chakula ili kuja kumlisha mfugo, lakini unajikuta wale bakteria tena tunawalisha mifugo yetu. Kwa hiyo ukiosha kwa jiki unasaidia kuua bakteria ambao hawaonekani kwa macho. Ukishamaliza kuosha hii ngano yako au mtama au shayiri, kuna jinsi ya kuiloweka kwenye maji. Huwa tunashauri iwe ndani ya masaa 4 au 6, inategemea na aina ya nafaka. Baada ya hapo utaichukua nafaka yako, utaiweka kwenye kitu kama tray, inaweza ikawa tray ya plastiki au tray ya aluminium. Ukishaiweka hapo, baadaye inafuata zoezi ya umwagiliaji au uhudumiaji wa hii hydroponics yako. Tunashauri uihudumie au imwagilie hydroponics fodder kulingana na hali halisi ya hewa. Kwa mfano sisi tulioko mazingira ya Dar es Salaam tunapata changamoto ya joto jingi. Kwa hiyo kila baada ya muda hydroponics inakuwa imepoteza ule kiwango cha unyevunyevu, kitu ambacho haitakiwi kabisa. Hii inatakiwa muda wote iwe na kiwango cha unyevunyevu. Kwa hiyo unaweza kuwa unamwagilia kila baada ya masaa 6 mpaka 5 kulingana na hali halisi ya hewa ya eneo ulilopo. Tunaenda kuangalia faida za hydroponics ni nini. Faida kuu za hydroponics, cha kwanza huwa inaboresha kiwango cha utagaji mayai yenye kiini cha njano kwa ndege wetu. Lakini pia kwa watu wanaolisha mifugo kama ng'ombe na mbuzi na kadhalika, inamsaidia mbuzi au ng'ombe kumpa kiwango kikubwa cha utoaji wa maziwa na ikiwa na protini kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo pia faida nyingine, inaongeza uzito kwa ndege au mnyama anayekuwa anatumia haya malisho ya hydroponics. Kwa nini nisikate nyasi nje nikaja nikawalisha kuku? Unavyokata nyasi nje, unaweza ukajikuta umekata nyasi na umebeba baadhi ya magonjwa au baadhi ya wadudu unawaleta bandani kwako. Kwa hiyo unajikuta unakuwa unapata changamoto ya magonjwa mengi. Lakini unavyokuwa umeotesha chakula, unaotesha kwenye mazingira safi na ni salama, na unapata chakula ambacho umekidhamiria wewe.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Katika ufugaji wa kuku wa kienyeji, Zipo changamoto kadha ambazo mara nyingi huwakumba wafugaji, lakini moja kati ya changamoto hizo ni magonjwa.
Kuku wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, lakini magonjwa hayo mengi huwa yanasababishwa au yanasambazwa na virusi, na virusi hivyo inaweza ikawa inasambazwa aidha kwa njia ya upepo au kwa ile shughuli za kuhudumia kuku. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana mashamba mawili, lakini mtu anayehudumia ni mtu mmoja. Kwa hiyo anaweza akatoa bakteria au virusi kutoka shamba lingine kupeleka shamba lingine. Lakini magonjwa mengi ambayo yanasumbua sana kuku huwa ni ndui. Ndui ni ugonjwa ambao umekuwa changamoto sana kwa kuku. Huwa inaathiri kuanzia kuku kifaranga chenye siku 2 mpaka 3, na inaathiri kwa kuku wote. Lakini pia kuna changamoto ya magonjwa mengi ya virus kwenye kuku, huwa yanakuwa hayana tiba, yanakuwa na kinga tu. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuwasihi wakulima wengi, tujifunze au tuwe na desturi ya kufata ratiba nzuri ya uhudumiaji wa chanjo. Yaani kama unajua leo ni wiki ya 3, unatakiwa uwape Newcastle, unatakiwa uwape Newcastle, unatakiwa uwape ndui, unatakiwa uwape ndui. Tusiwe na tabia ya kukwepa ile ratiba ya kuwahudumia kuku chanjo zao. Lakini pia magonjwa mengine ni magonjwa kwa mfano kuhara, coccidiosis. Hii kuhara huwa inasababishwa na mazingira machafu ya mabanda au kuku kula chakula ambacho kimechanganyikana na kinyesi chake. Inapelekea kuku kuwa na hala, inaweza kawa na hala kinyesi cha njano, anaweza kawa na hala kinyesi cha kijani. Lakini haya magonjwa mara nyingi huwa yanatibika. Kwa hiyo kitu kingine jinsi ya kuepuka au kuepana kabisa na haya magonjwa, uwe na banda ambalo litakuruhusu wewe au halitawaruhusu kuku kuchanganya chakula chao na kinyesi chao. Ndio jinsi sahihi au njia rahisi ya kuweza kuepuka hayo magonjwa. Lakini magonjwa mengine huwa yanaenezwa kwa njia ya hewa. Yaani kuna jinsi ya kutengeneza mabanda kitaalamu unashauriwa. Yaani mwelekeo wa hewa, wa upepo au hewa inakokuwa inaelekea isingiliane kabisa na muonekano wa banda au uelekeo wa banda lilivyokaa. Kwa hizo ndo changamoto kubwa ambazo zinawasumbua kuku. Lakini kuku magonjwa hayo yanatibika. Changamoto tu ni magonjwa ambayo huwa yanaenezwa kwa njia ya virusi, ndio huwa yanakuwa na changamoto nyingi kwenye kutibika. Kwa hiyo tunashauri atumie kinga kuliko kutibu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia mfugaji ni kukutana na changamoto nyingi za wafugaji wanalia na magonjwa. Ile sababu alichukua mbegu kwenye shamba ambalo sio la kuaminika. Kwa hiyo unakuta inamsumbua kwenye magonjwa. Na kuku wengi au ndege wengi huwa wanapata changamoto kama hakuwa na historia ya chanjo zamani, yani tokea akiwa mdogo. Akiwa mkubwa mwili wake huwa ni ngumu sana kupokea dawa, sababu anakuwa hana historia kabisa ya chanjo. Kwa hiyo namshauri mtu awazoeshe au awafundishe kuwachanja tokea mwanzo paka wakiwa wakubwa.
Ili kuweza kupata matokeo mazuri katika ufugaji wa kuku, mfugaji pia anapaswa kufanya yafuatayo ili kufanya ufugaji wenye tija na wenye manufaa.
Kuku wa kienyeji kama utamlisha vizuri, anaweza akaanza kutaga ndani ya miezi 6 mpaka 8 akakupa matokeo ya kutaga. Lakini kama utamlisha vizuri na utamfuga vizuri, anaweza akataga mfululizo ndani ya miaka 2 mpaka 2.5. Akataga mfululizo, ndo akawa amepitia ile njia sasa ya kuzeeka, na unaweza ukampumzisha ukamuuza kama nyama au ukamtenga kwa ajili ya kazi yake ikawa ni kwa ajili ya kuatamia tu, ukamwepusha kabisa na ile zoezi la utagaji. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikukupa wewe matokeo kwa haraka na makubwa, tafuta kuku ambao ni kwa ajili ya kutaga, ambao wakawa hawatamii kabisa, wenyewe kazi yao ni kutaga tu, lakini pakawa na kuku baadhi kwa ajili ya kuatamia. Maana yake ni nini? Kuku ambao kazi yao ni kutaga hawatakuja wapoteze muda kwa kupumzika kwenye kuatamia. Kwa hiyo watakuwa wanakupa mayai kwa wingi zaidi kulinganisha na kuku ambao watakuwa wanatamia.
Hii inafanyikaje mkuu?
Hiyo inafanyika, kwanza unatakiwa utambue una aina gani ya kuku na muonekano wa maumbo yao. Kama nilivyosema mara ya kwanza, inaaminika kuwa kuku mwenye umbile kubwa hatagi sana, lakini ana uwezo mkubwa wa kuatamia. Kwa hiyo unatakiwa utafute kuku wenye maumbo hayo uandae kwa ajili ya kuatamia. Lakini unaweza kuwa na kuku wenye maumbo ya kawaida ambao wanajitahidi sana kwenye kutaga. Kwa hiyo wewe ndio ukawa unachagua yupi anafaa kwenye kuatamia, yupi anafaa kwenye kulalia. Lakini kwa mtu ambaye ananisikiliza na ambaye ananitazama, kwa mfugaji anayejua kuku, kwenye ile hatua yote ya ufugaji anaweza tu akachagua kabisa akaona huyu ana sifa zote, sababu anaweza akawa ameshaanza kutaga au ameshaanza kuatamia. Kwa hiyo kuwatenganisha kwa staili hiyo. Kuku wengi huwa wanapewa mayai kati ya 8 mpaka 10. Unavyompa kuku mayai 15, 16 inakuwa ni ngumu yeye kuyafunika kutokana na umbo lake Halisi. Kwa mayai 7, 8 mpaka 10 inakuwa ni vizuri, nakupa wewe uhakika wa kutoa matokeo. Lakini yasiwe mayai tu, uhakikishe ni mayai bora ambayo yamepandishwa, yani yana dume. Kuna mayai ambayo unakuta kuku anataga lakini alitaga iza tu sababu ya homoni zilizowekwa kwenye chakula. Mara nyingi yale huwa hayawezi yakatotoleka. Kwa hiyo mayai yanayototoleka yanatakiwa yawe na mbegu za jogoo.
Mtatambuaje sasa kuwa hii ni ya jogoo au ni ya kawaida?
Kwenye process ya ufugaji, wewe ukiwa unafuga kuku wako unatakiwa unajua kabisa nimeweka kuku, nimeweka matetea na nimeweka jogoo. Kwa hiyo mayai yatakayotoka pale yatakuwa na jogoo na yatakuwa yamepitia kwenye, yanakuwa na mbegu pia za kuku wa dume au jogoo. Kwa hiyo kwenye ile ufugaji wewe ndio unatakiwa utambue bana, nimeweka kuku, nimeweka matetea, nimeweka pia na majogoo. Lakini pia kuna ratio ambayo inashauriwa kitaalamu. Yaani jogoo mmoja ahudumie kati ya matetea 4 mpaka 6. Ndio anaweza akawahudumia vizuri na akatupa mayai ambayo yanakuwa ni bora.
Lakini je, ni zipi faida ya kufuga kuku wa kienyeji kwenye mabanda?
Kwa sifa ya kwanza ya kuku wa kienyeji, yeye anapenda mishemishe, yani sio kuku ambaye anataka tu akae aletewe chakula. Lakini pia imefanyika research na kuonesha kuwa kuku wa kienyeji kutokea kutotolewa, yani kuanguliwa mpaka kukua, kama atakuwa anafugwa kwa kuachiwa ile outdoor, anakuwa anapoteza robo kilo ya uzito wake kulinganisha na kuku ambaye anafugwa kwa njia ya mabanda, akiwa ametulia sehemu moja, analetewa chakula, analetewa maji. Hii ni sababu ya ile process ya kuku kujitafutia chakula. Kwa kama unataka ufuge kuku kibiashara, njia nyingine nzuri ni jinsi ya kumfuga kwenye mabanda, maana yake utakuwa unamletea chakula na maji. Kwa hiyo hata kuwa anapoteza uzito au nguvu nyingi kwenye kujitafutia chakula.
Kuna fursa zipi katika ufugaji wa kuku? Kwamba nafuga kuku kwa ajili ya nini? Soko lipo la kuku au bidhaa zingine za kuku? Soko limekaaje kwa hapa Tanzania au hata na pengine huko?
Kwenye ufugaji wa kuku kuna fursa. Kuna fursa kwa sababu gani? Uhitaji wa mazao au bidhaa za kuku ni kubwa kuliko uzalishaji. Kila mwezi sisi tunaingiza kuku wa nyama kutoka nje ya nchi. Lakini wazalishaji wafugaji wa Tanzania wapo wengi, lakini hawafugi kwa tija au hawafugi kibiashara. Lakini nimekutana pia na changamoto nyingi, mtu anakuambia bana, mimi niko mjini, sina eneo la kufuga, siwezi nikafuga. Kwa hiyo kuna njia bora za utengenezaji wa mabanda kama haya mabanda yetu. Mkulima au mfugaji anaweza akafuga sehemu yoyote, yani sehemu ndogo, lakini akafuga kuku wengi na wakampa matokeo. Sisi hili eneo letu halizidi hata siku ya mita 4, lakini unaweza kufuga mpaka kuku 60. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha unaweza kufuga ukiwa hapa hapa mjini, aidha kwenye nyumba yako au nyumba ya kupanga, na ukafuga kibiashara.
Mtazamaji wa TBC1, mengi umejifunza. Umejifunza mengi kuhusiana na swala hili la ufugaji wa kuku wa kienyeji. Mimi pia nimejifunza mengi, lakini kubwa niliondoka nalo ni hili hapa, aina nyingine ya utengenezaji wa chakula cha kuku, hydroponic folder. Ni aina ambayo inaokoa gharama, lakini unaambiwa ndani ya siku 7 tu kuku wako au mazao yako yananufaika katika kula hii majani ambayo kwenye kuku wanatengeneza hasa kile kiini cha njano ambacho ni muhimu sana katika ulaji wa mayai. Shambani hii leo haina la ziada. Nikutakie utazamaji wa vipindi vinavyofuata, lakini wiki ijayo mambo pia yatakuwa mengi kuhusiana na kilimo. Jina langu ni James Lerombo.